Kwa nini nikuja nikuombe maendeleo? Sio ndio kazi yako? Ati mwalimu kuja utufunze maths.
Yes.
Hiyo ndio kazi yako. So unafaa ukuja utufunze, hatufai kuomba. Ati naomba unidunge. Daktari hiyo ndio kazi yake. Ukiingia hata ni yeye anakuandikia. Anakuambia sasa yako imezidi, si ya kumeza, nitakudunga na nikuongeze maji. Daktari anajua kazi yake. Wewe kiongozi mwenye tunakulipa na pesa yetu, kwa nini lazima tuombe?
Good point.
Ati mtukufu rais, lazima tukulambe ndio tupate maendeleo? Hapana, constitution haisemi hivyo. Tuko na two forms of government, tuko na national government, tuko na the county level of government.
Na tax haiombwi. It's not optional.
Na tunatoa tax kila mahali. Unatoa for the national government, kuna kitu wanachukua county, kuna hizo levies wanachukua. So zinafaa zitufanyie kazi. I don't have to kutoa na nikuje ni beg.
Yes.
Wacha moja ifanye kazi. Si nimeshatoa, wacha ifanye kazi.
Yes.
So nakuja na beg, na nikikuja ni beg, you are using more money to come and do that. Like I saw somewhere mtu anaenda ameweka mpangilio ya 3 million ya launch ya kupeana bursary, na bursary ni ya 2.3. Sasa hii ni pesa yetu. Tumekam tukakuomba utupe bursary, umekuja umetupa, but it doesn't make sense.
It doesn't. Hii umaskini yenye tuko nayo ya Kenya ni ya kujiwekelea ama ni ukweli tuko na do? I'll give a reference. Jimmy Wanjigi comes on our show akatuambia, and I've not seen anyone dispute this, that SGR, ile pesa ilichukua kutengeneza SGR kutoka Mombasa mpaka Nairobi, hiyo pesa, let me repeat for emphasis, the amount of money we were given, half of that, nusu yake would have taken that SGR from Mombasa to Nairobi, no, to Malaba, na bado itutengeneze expressway kama hii yenye tuko nayo from Mombasa to Malaba. Did you get that? Half of the money tulitumia kutengeneza SGR from Mombasa to Nairobi, nusu ya hiyo pesa ingetoa the same SGR kutoka Mombasa mpaka Malaba border, na tena itoe kwa another expressway kama hii tuko nayo kutoka airport mpaka sijui wapi, another one kama hiyo kutoka Mombasa mpaka Malaba. Hiyo story iliniuma, but iliniuma sana when I got another idea. You know, ideas get me jiggy. Zifanya nikuwe excited. But hiyo story ya SGR iliniuma, nikajiuliza tuko na pesa ama umaskini yetu ya kujiekelea, because we have another episode where our guest alikuwa the CEO wa AMG Realtors, anaitwa Andrew Muthee Gitau. Akapeana idea, akasema kwa hesabu yake, if Kenya had a light rail system, I believe kwa akili yangu hizo ni zile ma speed bullets zile tulikuwa tunachekelea Miguna, tunachekelea nikimaanisha wa Kenya, akisema he would like that in Nairobi, right? Oh yeah, alisema tunnel trains, but light rails, the idea was ati tukuwe na a train system yenye you can work from Nakuru na unaishi Nairobi, because ni efficient transport system that unaweza toka useme utakuwa Nakuru in 15 minutes, sijui kama no 30 minutes, ukiangalia na zile speeds nimeona kwa mtandao. The first question ni, can we afford it? I think we can, kama tunagonga do kama hiyo kwa SGR. So now if you can afford it, here's why this idea gets me excited. If we had a transport system kama hiyo, Nairobi iko na watu 4 million. Assuming tuko na transport system yenyewe ina allow msee wa Nakuru, badala ya kununua 50 by 100 Nairobi, umeenda umenunua eka yako 5 and you employ like 5 people. If you could do that na upate mshahara yako ya Nairobi ina benefit watu watano in Nakuru, umetengeneza economy huko. Natumia Nakuru as an example because ndio example tunatumia kwa hiyo show. Assuming 100,000 people from the 4 million population of Nairobi wanaweza toka out of town, inamaanisha that's employment opportunities for half a million people, 500,000 people. My question is, hii umaskini yetu ni ya kujiekelea ama tuko na do ama we have the money but hatuna ideas za kumove forward? Watu wa economics, kama nimefanya hesabu vibaya, correct me.
Kenya National Bureau of Statistics. If you check the website again, the poverty rate is at 38.6%, and this was at 2021. Where is it now?
In 2021.
Some of our statistics are not 2024, 2023. So something like the poverty index, with, again, some of the most recent statistics, like in the last 4 years, wage growth has stagnated and actually decreased in Kenya.
Yes. Is this by design? Look at it this way. 75,000 Kenyans only earn 100,000 and above. Kuna debate sasa ina rage kwa mtandao ati only 4% of Kenyans make 100,000 shillings and above. And that begs the question, hizi gari zote tunaona kwa hizi barabara ni za nani?
You understand? So I did a simple mathematics ya the cost of owning a car, for example. Let's say leo wacha tuteremke na watu wa Audi. An average Audi that looks decent ni kama 3 million Kenya shillings. Assuming someone has not bought that car in cash, aende aborrow 3 million. Na hii story imeanza because niko kikao na tumekuwa debate moja interesting sana na incoming senior counsel, future senior counsel. Ako na miaka kama 50 before aitwe senior counsel. Otieno Mokaya. Hebu kwanza tufanye hesabu ya if someone gets a car ya 3 million na si ya kubuy, si ndio, si ya kuborrow bank, 3 million and you're supposed to pay hii gari unafaa kulipa na 4 years, that's 48 months, si ndio?
4 years, 48 months. Yeah.
How much would you be required to pay? Hakuna interest.
So if you borrow from your friend, you'll pay 62,500 per month for 48 months.
Exactly 62,000.
500, no interest. Huyu ni best yako amekupea do.
Best yako amekupea do 62,800 per month.
Yes.
All right, so I've been blessed to have owned one of these cars. So kidogo kidogo, hebu acha tufanye hesabu ya cost of maintaining such a car. So mathematics ya mafuta, I would give it around 30,000 per month. So hiyo tumeingia 92,000 92,500.
92,500.
Alafu insurance ya hii gari ya 3 million, you are lucky upate installment yako inakuja around 15,000 shillings per month ukiweka comprehensive. If you borrow money, you have to weka comprehensive. So ukiongeza hiyo inakuja how much?
So you are at, tulikuwa tumefika 90, 92.
Yes.
Wait, tulikuwa tumefika 62, 62, 62,500.
92,000
Give me a minute.
plus 92,500 1500.
62,500 plus 30,000 ya fuel.
30,000 hiyo ni fuel peke yake, kutumia insurance kama 15,000, na hapa tuko generous sana, inaingia 107,500.
Yes, plus insurance 15,000 per month. You are looking at 107,500
Alafu tena kuna kitu inaitwa maintenance, give it an average service nini nini, tear and wear, because ukinunua hii gari Kenya, we buy these cars zikiwa 8 years old, right? So inamaanisha iweke chini kabisa. Mi niliona moto, but iweke chini kabisa, ipatie 10,000 shillings per month.
Per month on maintenance.
Hiyo na hiyo ni modest, na hiyo ni Audi for example, si ndio?
117,500 per month.
100 117,500 per month. So hiyo umelipa.
Umelipa, umenunua gari per month, umelipa fuel, umelipa insurance na umeweka ile 10,000 ya in case kitu ivunjike, because itavunjika, na hujaweka parking na mambo ingine inafuata gari.
In case, yes. Hiyo ni exactly.
Yes.
So hii sasa tukisema only 4% of Kenyans earn 100,000 shillings, ama let's say for example the numbers vary, oh, 375,000, whatever the number, right? Unapata earning 100,000 per month, already you cannot afford gari ya 3 million.
A luxury car, yeah.
You cannot afford gari ya 3 million. Hii inamaanisha hata msee ana earn 150,000 net per month bado hawezi afford gari ya 3 million. Senior counsel, hizi gari tunaona kwa barabara ni za nani? Na assuming hauna side hustle, assuming you don't have a side hustle, na hizi gari ni za nani?
You see, I think the biggest assumption in that analysis ni that umesahau is the 5% of Kenyans who gross 100,000 per month are among the 10% of Kenyans who own cars. So the percentage becomes so small. So work with me. It's 5% of Kenyans who gross 100,000 per month.
Net, let's lay net 100,000, yes.
Net of 100,000. So then private cars in Kenya are owned by 10% of the population. So then the percentage becomes less and less.
Okay.
And again, in traffic, the ratio of cars that are over a million to cars that are above a million is again different, because the car in front is always a Toyota, is not just a say. It's a fact. So watu peleka hizi number plate mbio ni watu wa Axio, I mean, Daihatsu Mira,
Huyu ameanza kuongea vibaya.
Demio.
Do you agree with that submission? Mi bado naona kuna mahali the math is not mathing. Otherwise, we have an episode on our YouTube channel, yeah, how cars keep you poor, right? The mathematics is not mathing because pia ukiangalia by the way, kama na net ya 150,000 you cannot afford a gari ya 3 million, like a private car ya 3 million. Because I've already done another conversation, tulianzisha debate ingine ya the cost of owning a car in Kenya ni almost double ama triple the actual value of that vehicle.
Yes.
And there's an antithesis to that. Na nilikupigia simu nikakuuliza, do we have tolls? Do we have annual tax for cars? We don't. So we pay it at once at the point of purchase. But if you see the cost of maintaining a car, let's say in Europe, every car, depending on how much fuel it consumes or how much pollution, there's a tax you pay. There are cities you can't drive into. Like the cost of getting with a car into London is so expensive. So then there is a counter, there's a narrative that is one-sided when it comes to owning a car in Kenya versus owning a car in Europe. Europe, you pay the actual ownership of the car, then you'll pay taxes as with as much as you own the car or as much as you use it. So kuna toll roads huko, there are places where the annual taxes for cars. So it evens out when that time, let's say if you average 5 years with a car.
So your argument is, if Kenya, let's say if I can buy a particular car for 700,000 in the US, but it comes to Kenya, I buy it for 3 million, we at the end of the day kuna mahali tutafika, the cost of owning that car ni same na the person mwenye ameibuy in the US.
Yes. Not necessarily, but the cost of owning a car in Kenya, its incidence happens at the point of buying. The cost of owning a car elsewhere, its incidence recurs.
Bro,
We'll have to research.
tusiingie tena kwa debate ya the cost of owning a car. What do you guys think? Do you agree with his submission? Ama kuna kitu hapa inaitwa the illusion of money? Like we imagine we have money but we actually don't. Hizo gari ni za kina nani?
My dear Kenyans, we are at a turning point in our history. And I call upon you all to participate with I and we in Safina in taking Kenya through the next phase of our liberation called economic liberation. I plead with you to seize this moment, to look at every single leader that comes before you attempting to take your vote, to articulate to you the issues of your life, the issues of the day in Kenya. This is a moment for you to change history. It is our moment as a country. It was started by Gen Z, and we must complete this journey, this journey of liberating Kenya from the shackles of what was created in 1920 by the colonialists. You must arm yourself with that voter's card. You must participate in an election that answers your question when you X the box. It must be you you're voting for, not Jimmy, not whoever else. It is you yourself you're voting for. Your question must be answered when you're Xing that box. And that question can only be the next phase of our liberation, which is the economic. Join us in that liberation.
Mido nacheza ki mdhamini si nakaona dai moshi itazivuta vuta. Limit ya fuliza imeongezeka nkoma. Naweza shika jag na kanudhu sie. Nacheza kiroro. Naweza fika soko. Turirime mdagi meditation naki shusha kibandaski cha podonde neza rada na ma vuta hizo ma.